Muujiza.
There's one place I believe miracles.
Amen, amen. Kuna mahali moja naamini muujiza.
One place I believe in miracle.
Muujiza ni nini?
What is a miracle?
Ni mambo ambayo sitarajie, sifikirie, na inakuja tu mara moja ndani ya maisha yangu.
It's things that I do not believe, I don't see. And they just happen.
Na miujiza mingi hutendeka kanisani.
And a lot of miracles happen in church.
Nataka nipatie mtu na opportunity.
I want to give somebody a chance.
Nataka kupatia na mtu ile wakati wa kutarajia muujiza.
I want to give somebody that time to think of miracle.
Na mwenye kutenda miujiza ni nani?
And who does miracles is Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo. Nataka kwa dakika 2-3.
I want in 2 minutes.
Angalia tu maisha yako.
Just look at your life.
Angalia nyumba yako.
Look at your house.
Angalia kazi unaifanya.
Look at the job you do.
Kuna mahali unataka mkono wa Bwana.
Is there a place you want the hand of God?
Sababu kweli mimi nimemwona Bwana.
I personally have seen God.
Labda naona mtarajia kwa njia moja ama nyingine.
Maybe you too want to see him in one way or another.
Kwa dakika moja tu nataka kumweleza tu Yesu nisaidie.
In 1 minute, I want you to tell God, help me.
Hiyo jambo nifikie.
That thing I want to reach it.
Inua sauti yako mbele ya Bwana umwelezee Baba, niko hapa.
Lift up your voice before God. Tell God I'm here.
Niko hapa kwa sababu yako.
Tell God I'm here for you.
Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu namupa Yesu atawale.
Maisha yangu nimupe nani? Maisha yako Bwana nakupa Yesu tawale.
Maisha yangu
Asante Bwana.
Ajue cha kufanya, kama kulikuwa mtu ajue mahali ya kwenda, kama kulikuwa mtu anafika mahali ajue cha kufanya, Yesu jitukuze. Siku ya leo ni yako Baba, tunakuja mahali hapa Bwana kwa sababu yako Yesu Kristo. Haya mambo yametulemea, wewe unaweza kuondoa. Haya mambo yanakuwa mzigo kwetu, ondoa Baba. Kuna mambo hatuweze, kwa nguvu yetu hatuweze, kwa mamlaka yetu hatuweze, hata tukita marafiki hawawezi, lakini wewe Baba unaweza. Wewe Baba yangu, wewe tumaini langu, wewe msaada wangu. Baba, jibu maombi ya mtu hapa, jibu maombi ya dada huyo, jibu maombi ya kaka huyo. Amekulilia muda mrefu, anasema hakuna mwingine. Baba, jitukuze siku ya leo atakapotoka mahali hapa, aseme nimemwona Bwana. Jitukuze katika maisha yake. Napokuwa naendelea, Roho Mtakatifu tawala. Nena na moyo wangu, nena na mtu aliyekuwa tayari, nena nasi Roho Mtakatifu, sababu tunakuhitaji, tunakutarajia kwa mambo mengi. Fungua milango ya chuma na shaba, walioanzisha makazi ipate kuendelea, wanaotaka watoto wapokee, wanaotaka waume wapokee, wanaotaka wake wapokee, wanaohitaji mavisa wapokee, wanaohitaji promotion kazini wapokee, wanaotaka kuinuliwa kihuduma wainuliwe.
Yes. Jina la Yesu. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Baba, kuna mambo mengi wanakutaka. Nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Baba.
Ndio Bwana. Oh yes.
Ninaponena neno lako nitumie tu kama chombo, sababu wewe ndiye Baba.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba.
Amen.
Inawezekana. Ambia mtu inawezekana.
Tell somebody it's possible.
Ambia mtu inawezekana.
Tell somebody it's possible.
Na mimi ninaamini kama kuna kitu ninaamini ni kuingia ndani ya nyumba ya Mungu, kutoka nje, mambo yangu inabadilika.
Tell him I believe. If there's something I believe, is going into somebody in God's house and live outside, things will be changed.
Amen.
Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu ya Luka.
I'd like to read the Word of God
Luka, ninasoma Luka.
in the book of Luke.
Luka nitasoma sura ya 22
Luke chapter 22,
na mstari ya 31 hadi 32.
32, 31 to 32.
Mistari mbili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nakupatia nafasi kama Biblia yako iko kwenye simu, fungua tu. Nataka usome pamoja na mimi.
I want you to read together with me.
Luka 22 mstari ya 31
Luke chapter 22, verse 31
32.
to 32.
Ama kwa Wafaransa, Luc chapitre 22
In French, Luke chapter 22,
31 jusqu'à 32.
31 to 32.
Ni mistari mbili tu.
Just two verses.
Haleluya.
Praise God.
Biblia inasema hivi, unafika pale, kama unafika pale utasimama tu, sababu tunaheshimia neno la Mungu kama vile wengine wanaheshimia bendera na sisi tunaheshimia neno la Mungu.
The Bible says,
Neno hapa katika kitabu ya Luka 22 mpaka 31, maana 22 mpaka 31 mpaka 32, ama Luke 22 31 mpaka 32 inasema hivi, tusome pamoja. Nataka nisikie sauti ya mtu akisoma hapa. Amen, amen. Akasema, Simoni, tazama shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, nawe utakapookoka waimarishe ndugu zako. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo,
My teaching today,
panda mbegu njema ndani ya ndugu yako.
sow in your neighbor.
Panda mbegu njema ndani ya ndugu yako.
Sow a good seed in your neighbor.
Watu wengi wanamtafuta Mungu.
Many people look for God.
Watu wengi wanataka kumuona.
Many people want to see God.
Haleluya.
Praise God.
Wanataka wamuone Mungu.
They want to see God.
Nakumbuka siku moja watu wawili wakapata katika nyumba moja ikaitwa Apollo 11.
I remember one day, two people, they went into a house,
Apollo 11.
Apollo 11.
Na ilikuwa mwaka wa 1969.
It was 1969.
Na wakasema tunaenda kwa mwezi.
And they said, we are going to the moon.
Na walipokuwa naenda kwa mwezi, ile mashua yao ilikuwa inaitwa Apollo.
As they were going to the moon, their car was called Apollo.
Iliposhuka kwa mwezi, hawa watu wakatoka nje, Jambo la kwanza wanaanza kutafuta, wakasema eko wapi Mungu?
When it got to the moon, these people left That car. The first thing they were looking for, they said, Where's God?
Eko wapi?
Where is he?
Eko wapi?
Where is he?
Tunataka kumwona, tunataka kumshika.
We want to see him. We want to touch him.
Wakazunguka pale kumwezi, hawakumuona Mungu.
They went around the moon. They did not see God.
Mungu haumuone na macho yako Mungu hautamwona na macho yako, lakini tunamwona katika matendo.
God, you will not see him with your eyes. God, you will not see him with your eyes. But you will see him with the acts.
Kama unataka kumwona Bwana, utamwona katika matendo.
If you want to see God, you will see him in deeds.
Na ile ndio nataka kuelezea siku ya leo.
That's what I want to tell you today.
Panda kitu njema ndani ya ndugu yako na utamwona Bwana.
Sow a good seed in your neighbor, and you will see God.
Mungu akaelezea, Yesu akaelezea Petro, sababu Petro alikuwa rafiki yake.
Jesus told Peter, because he was his friend.
Akamweleza Petro, hivi nakuona wewe.
He told Peter, as I see you, hallelujah.
Haleluya. Katika kwa mkono hapo. Nasikia kafuraha wakati mwingine nikikuona.
I'm happy sometimes when I see you.
Akamweleza Petro,
He told Peter,
shetani anakutaka.
the devil wants you.
Mama, shetani anakutaka.
The devil wants you.
Shetani anakutaka.
The devil wants you.
Kusudi lake ni gani?
His desire is, he want to break you.
Anataka kukupepeta. Kuna mtu ashakula ngano, kuna mtu ashakula ngano ya kukaranga, inakuwaka butamu sana.
He want to break you. Have you ever eaten wheat? It's really delicious.
Na sasa shetani, Yesu akamweleza Petro,
Jesus told Peter, the devil wants you.
shetani anakutaka, anakutamani sana, anataka kupepeta kama ngano, anataka kukumaliza ili wewe usipate kuendelea.
He desires you. He want to break you like wheat. He want to finish you so that you do not succeed.
Lakini mimi, haleluya, mimi ninakuombea.
But me, I am praying for you.
Kusudi langu kukuombea ni nini?
My desire is so that when you stand up, help your neighbor to stand up.
Ili unaposimama simamisha ndugu yako, ili unapoimarika imarisha ndugu yako, unapokamilika kamilisha ndugu yako.
So that when you are lifted, let your neighbor be lifted too. As you succeed, let your neighbor succeed.
Hiyo ndio kusudi la Yesu Kristo.
That's the desire of Jesus.
Anataka mimi nisimame, nikisimama nisaidie yule mwingine.
He wants so that I can stand. When I stand, help my brother to stand.
Sababu gani?
The reason, the work of the devil is to,
Kazi ya shetani ni kutufanya, ni kama mfano ya mtu yuko nakimbia mbio, na uko nakimbia, mtu mwingine yuko nakukokota, twende, wasema hapana, sio, jaribu kwenda, anza kwenda, uende.
it's like an example of somebody running. As you're running, another person is pushing you. Let's go.
Huyu mtu anaweza kwenda kweli?
Can this person go?
Hiyo ndio kusudi la shetani, ni kusema tukitaka kwenda mbele, yeye anaturudisha nyuma, na anaturudisha kwa njia nyingi sana.
That's the desire of the devil. It's to say, if you want to go far, he pushes us backward. He brings us back in many ways.
Na wakati anaturudisha nyuma, sio sababu tumuone Bwana, ni sababu tuseme hivi, kumbe Mungu hayuko, kumbe matendo yake wanasemaka ni ya uongo.
And when he brings us back, it's not because to see Jesus. It's because to do. So that we can say God is not there. His deeds is not true.
Lakini nashukuru Mungu sababu Yesu Kristo akatambua hii maneno, akamweleza Petro, fanya angalisho, shetani anakupenda sana, shetani anakutafuta kwa njia yote ili akumalize.
But I thank God because Jesus Christ, he saw this thing. He told Peter, be careful. The devil loves you a lot. He's looking for you in many ways so that he can finish you.
Nakuja kutangaza siku ya leo, kama kuna mambo shetani anataka kumaliza nayo, siku ya leo imeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
I want to declare today, if there is something that the devil wants to finish you with, it is not possible in Jesus' name.
Nitakata mbio mbio, masaa iko naenda.
I'm going to cut slowly because of time.
Sipende kuhubiri masaa mingi sana, lakini napenda kuhubiri masaa kidogo.
I don't like to preach a lot of time. I just like to preach short.
Ukiniona hivi niko siku ya leo, kuna watu walipanda kitu ndani yangu.
If you see me today, there's people that saw in me.
Na ile kitu walipanda ndani yangu, labda unaweza ukishuhudia ama ukose ukishuhudia, lakini vile unaniona leo sio vile nilikuwa miaka 10 ilipita, sio vile nilikuwa miaka 20 ilipita.
And whatever they saw in me, maybe you may witness it, or you may not witness it. But if you see me today, it's not the way I was 10 years ago. It's not the way I was 20 years ago.
Kuna watu walichukua muda wao wakiwa wanapanda vitu ndani yangu, na ukiona siku ya leo unaweza kuniita mchungaji.
There's people took their time sowing things in me. And if you see today, you may call me a preacher.
Ama mimi sio mchungaji?
Am I not a preacher?
Ama mchungaji anafanana namna gani?
How does a preacher look like?
Sababu gani?
The reason, because people saw things in me.
Kuna watu walipanda vitu ndani. Nakuja kuomba siku ya leo, panda vitu zuri ndani ya ndugu yako.
I want to pray today. If you may sow something good in your neighbor, sow something good in your neighbor.
Panda vitu moja nzuri ndani ya ndugu yako, sababu usipopanda mazuri, yale mabaya unapanda inamaanisha wewe ni nani?
If you don't sow good things, those evil that you're sowing, it means,
Ni mimi ndio nasema.
am I the one that's saying?
Oh, ni mimi nasema.
Oh, am I the one that's saying?
Nafikiri watu ndio wanasema, hata sio mimi.
It's not even me.
Kama usipopanda mambo mazuri ndugu yako, inamaanisha tu ukivaa koti kama yangu.
If you don't sow good things in your neighbor, even if you wear a good suit like me, a lot of preachers wear a suit like me, and they walk slowly.
Unajua wachungaji wengi huvaa makoti na suti, na wengine wanatembea polepole sana, na wengine wanavaa mavazi meupe marefu sana.
And they walk wear white robes that's very long.
Usipopanda mazuri, wewe ni
If you don't sow good things, if you don't sow good things, who are you?
mimi sio shetani.
Me, I'm not a devil.
Sababu gani? Nataka kila siku nipande kitu kizuri ndani ya maisha ya Mungu,
Because every day I want to sow something good in somebody.
na ile mbegu nzuri unapanda ndani ya mtu
And that good seed that you're sowing in your neighbor is going to grow.
itavuna. Shetani anakutaka, Shetani anakutafuta.
The Devil wants you. The devil is looking for you.
Utembee huku, anataka kuone.
You walk here, he is want to see you.
Anatutafuta kwa njia gani?
He is looking for you in what ways?
Pointi ya kwanza katika kuongea kwetu.
The first point. In our talking, how do you talk?
Unaongea namna gani? Unaongea namna gani ndugu yangu?
How do you talk?
Unaongea namna gani?
How do you talk?
Labda masemi yangu inaweza kufanya ukose kwenda mbinguni.
Maybe your talking might make you not to go to heaven.
Labda masemi yangu inaweza kufanya ukose kulala usingizi leo.
Maybe your talking might not make you to sleep.
Labda masemi yangu ifanye leo watoto wakatae kula ugali.
Maybe my talking might make people not to eat.
Ninapanda mazuri ama napanda mabaya?
Do I plant good or evil?
Mambo gani unapanda ndani ya ndugu yako?
What do you sow in your neighbor?
Akienda anamshukuru Mungu ama anaweza kusema Mungu, hata kwa nini ulileta pembeni huyu mama?
As they go, should they thank God? Or they start complaining, why did God bring them close to you?
Hata namna gani ulifanya nikutane na huyu mchungaji?
Why did you make me meet this pastor?
Mambo gani unapanda ndani ya ndugu yako?
What do you sow in this brother?
Nikiwa nasema hivi, Bwana akanikumbusha habari ya wanyama.
As I say this, God reminded one word.
Wanyama wengine tunawajuaka tu na labda hatuwafikiri yake tu.
The word of animals. We don't even think about them.
Niko naenda haraka sana.
Yes.
Acha nipoleze mwendo. Amen, amen.
Amen.
Kuna wanyama tunawajua vizuri.
There's animals that we know well.
Na wale wanyama tunawajua tu.
And those animals, we just know them.
Mfano simba.
An example, lion.
Mama, unajua kuna watu wanafanana na simba.
Do you know there are people that look like lion?
Kuna watu wanafanana na simba. Kule kwetu niliona mpresident alikuwa anavaa ngozi ya simba.
Over there in our country, I saw a president that's wearing something like a lion.
Lakini kuna watu wanafanana kama simba.
But there's people that look like lions.
Hata kama anakuangalia tu macho.
Even if they look at you,
Amen, amen.
Amen.
Akikuangalia tu,
if they just look at you, you start shaking.
hata kama nitaka kuomba siwezi kuomba tena.
Even if you wanted to pray, you will not pray anymore.
Usiwe simba bwana.
Don't be a lion.
Kwa sababu kuna watu ni masimba.
Because there's people that are lions.
Ndani yao ni simba.
Their heart is lion.
Tunakaa mnyumba pamoja, lakini wanasema hata nikijaribu tu hapa naweza kuraruliwa tu.
We just sit as we sit in the house. But we just say, even if I try here, I might be ripped off.
Sababu gani?
That's the reason.
Niko na simba.
Because I have a lion.
Usiwe na simba.
Don't have a lion.
Tabia yako kweli inafanana na simba ama inafanana na Mkristo?
Does your behavior look like a lion? Or does it look like a Christian?
Sababu Mkristo ana tabia yake.
Because a Christian have a different behavior.
Ndio maana wanatuita Wakristo.
That's why we are called Christians.
Ndio maana wanatuita Wakristo.
That's why they call us Christians.
Tabia ya Mkristo ni tofauti na ya simba.
Because our behavior is different from the lion.
Angalia vile unaangaliaka.
Look at how you look.
Kuangalia kwako, watu wakikuangalia tu wanaanza kuogopa.
You are looking. How you see, do people get scared?
Mama baba mama simu nitikeko.
Mama, answer me.
Uko mama hapa?
Is there a mother here?
Baba uko kwa nyumba unakuwaka simba
Father, in the house, are you a lion?
ama unakuwaka tu Mkristo?
Or are you just a Christian?
Baba unakuwaka simba?
Father, are you a lion?
Juu simba kwa tu hata kama ongea fa tu.
Because the lion, even if they don't talk, they just roar.
Unajua? Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mahali panalala simba na kondoo hata wanafungiwa mwi nyumba.
Where the lion sleeps, the goat, even if they are closed in this house,
Simba akifanya tu
if just the lion roar, all the goats will be quiet.
kondoo tu anakaa kimya. Sababu unajua sasa ni kama alikuwa mwenye kulala, ameamuka na anasikia njaa, anataka kula.
Because they know that he was sleeping, he woke up, and he's hungry, he want to eat.
Shetani anakutaka ndugu yangu.
The devil wants you.
Epuka shetani na mambo yake yote.
Run away from the devil in everything.
Ama wewe ni mbwa na wewe ni Mkristo tu, unajua tabia ya mbwa.
Or maybe you are a dog and you're a Christian. Do you know the behavior of a dog?
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikutana na rafiki yangu mmoja pale kwa passport, ala pale town pale, akanieleza anampenda huo mbwa sana, sababu problem moja tu, anapenda kunusa mahali pote.
I met my friend at the passport. I met a friend at downtown. They told me they love their dog. The only problem, he liked to smell everywhere.
Unajua kunusa
Do you know what it means to smell?
katika ulimwengu wa roho, ukisikia mtu yuko na maneno ya mtu,
In the spiritual world. If you hear somebody has words from somebody, what did they say?
walisemaje? Walisemaje?
What did they say?
Ukisikia tu unajua alikuwa anasema njoo wewe.
If you just hear it, do you know? I was talking you.
Hata pale alikuwa anahubiri, ni wewe ndio alikuwa anaongelea.
Even if they were preaching, it's you they were talking about.
Hiyo ni habari ya kunusa. Na sisi ni Wakristo.
That's a way of smelling.
Kazi ni nini? Sio mbegu nzuri tunapanda.
As we are Christian, what's the work?
Na hiyo mbegu inaharibu kazi ya Mungu.
The seed that we sow ruins the work of God.
Hii mbegu inaharibu watu wasiendelee mbele.
It makes people not to go far.
Wengine waseme sisi hatuwezi tena kuendelea sababu hii mambo inatuchosha.
It makes others not to go because they say this has made us tired.
Sababu kama neno kadogo kamekuwa kama neno kakubwa.
Small things. It has been expanded.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nashukuru Mungu sababu kuna wamama wa kanisa ya wako kwa hiyo mambo.
I thank God because mothers of this church do not involve in things like that.
Lakini nashukuru hapo nje unakuwaga wamama na wababa wakijua kuna mtu yuko na maneno.
But I know out there there's women and fathers that if they know somebody has things,
Kule kwetu kuna kwa kitu anaita kibasa na anaenda anachukua mama. Si Nielezee kwanza hii mambo ilikuwaje? Baba, simnipe na mai ninywe, sababu asikie maneno ya mtu, kunusa kila mahali, kutafuta maneno, kutafuta kuchunguza walisema nini, kulikuwa namuna gani.
So give me water to drink so that I can hear what they have to say about the other person. Looking for problems, looking for things. What did they say? How was it?
Hiyo yote ni tabia ya shetani akikutafuta ili akupate, akupepete kama ngano.
All that is the behavior of the devil. He to find you so they can break you.
Usikubali kuwa shetani, usikubali kupepetwa na shetani.
Don't be a devil. Don't be broken like by the devil.
Kuna mnyama mwingine nampenda sana, na labda pengine kwenye kunyumba anaitwa paka ama pusi.
There's another animal I love a lot. It's a cat. It's a cat.
Na huyu paka akiingia kwa nyumba,
This cat, when they enter in the house,
panya zote zinakimbia.
all the rats run away.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki watu kama hao kabisa.
We don't want people like that.
Oh, unajua tabia ya paka, akiingia kwa nyumba, kama unapanya nyumba yako,
Do you know the behavior of a cat? When they enter the house, if you have
usitafute dawa.
a rat in your house, don't look for.
Ukiwa na panya kwa nyumba, usitafute dawa, tafuta paka umulete munyumba.
If you have rats in your house, don't look for medicine. Look for a cat. Bring it in the house.
Akiingia munyumba, kama kuna panya, panya zinahama.
When they enter your house, if there's rat, they run away.
Kanisani hatutaki paka, sababu sisi hapa tunaenda mbinguni.
We don't want rats, cats in the house because you're going to heaven.
Tabia gani unaingia nayo kanisani?
What behavior do you come with in church?
Sababu tukiingia kanisani tunakuja sisi tumtafute Yesu Kristo, sababu tukimtafuta Yesu Kristo atusaidie twende mbinguni, mambo yetu yabadilike.
Because when we enter church, we are coming to look for Jesus. If we look for Jesus, that he may help us to go to heaven, all our things to be changed.
Lakini ukiwa paka, sisi wote tutabakia kunyumba, ama tutasema hakuna haja kuja kanisani.
But if you're a cat, we all going to stay home. We're just going to say there's no reason of going to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna siku nilisikia hadithi moja.
There's one day I heard a story.
Hasa kulikuwaka jamaa moja, yeye akifika mahali pale watu weko, watu wanaanza kutawanyika.
He was saying there was one guy, when he reached where there's people, people started scattering.
Ujumbe niko naongelea ni gani?
The topic I'm talking about is what?
Panda mambo mazuri ndugu ndani ya ndugu yako, atakubariki siku moja, utamtukuza Mungu na atasikia furaha ya maisha.
So good seed in your neighbor. They're going to bless you one day. You're going to bless God. And you're going to be happy.
Lakini ukipanda mabaya, yatamfanya hata achukie kanisa, achukie Mungu, achukie hata maisha yake mwenyewe.
If you sow evil, it's going to make them hate even church, to hate even God, to hate even their life.
Itaendelea kule kwa kuchukia maisha yake na kujichukia mwenyewe.
I will continue on hating your life and hating themselves.
Mimi sijamaliza. Na huyu mtu alikuwa anafanya akifika katikati huko watu.
And this person, they used to, when they reach among people, if they reach here, if people were here, everybody leave.
Akifika hapa, kama watu walikuwa hapa, kila mtu anatoka anaenda. Akitoka anaenda kwa huyu, kama huyu alikuwa na marafiki, hao wote wanasambaratika.
If he leave and go to this other one, if he had friends, they all disappear.
Akienda kwa huyu, kama huyu alikuwa na marafiki, wote wanatawanyika.
If he went to the other person, if he also had friends, they all scatter.
Nashukuru Mungu sababu Roho wa Mungu alimtembelea huyu mtu.
I thank God because God walked through this person.
Ninaomba siku ya leo Roho wa Mungu atembelee mtu, akamfunulie kama tabia iko ndani yangu ni ya namna gani, yanafanya wengine wampende Mungu ama wamkatae Mungu.
I pray today, may the Holy Spirit walk in one part in somebody to reveal to them if the behavior that is inside, how does it look like? Does it make others to love God or to hate God?
Sasa huyu mtu Mungu akamsaidia.
But this person, God helped them.
Alipomsaidia akatambua ya kwamba
When he helped them, they realized that
kumbe mimi watu wananikimbiaka
so people ran away from me because I have a tail.
sababu niko na mkia. Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mtu akasema kumbe watu wananikimbiaka mimi sababu niko na mkia.
This person said, so people ran away from me because I have a tail.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia nyuma yako, kuna mkia.
Look behind you. Do you have a tail?
Jui mkia kama uko nao wengine hawana nayo, wakikuona wanaanza kukimbia.
Because if you have this tail and others do not have it, when they see you, they're going to start running.
Huyu mtu akafurahia, akaenda mahali akachukua panga, akaanza kuimba mlugha sijue, mkia katika katika,
This person was happy. He went somewhere. He took a knife. He started singing. He was singing in a language I did not know.
mkia katika katika, mkia katika katika, nipate bunyumba kwa Bwana, mkia katika katika, nipate bunyumba kwa Bwana. Sababu gani? Alitambua ya kwamba kuna kitu kinafanya watu waanze kumtoroka.
He realized that. He realized that there's something that's making people to run away from him.
Kanisani hatuko masimba, kanisani hatuko umbwa, kanisani hatuko paka, kanisani hatutaji kuja na mkia.
In church, we are not lions. We are not dogs. We are not cats. In church, we do not come with a tail, the reason.
Sababu gani? Tujenge kazi ya Mungu ili tupate kwenda mbele.
So that we can build the work of God. So that we can go to heaven.
Tujenge kazi ya Mungu, wewe na mimi tupate kumwona.
Let's build the ministry so that me and you, we can see God.
Lakini wakati kanisani tunakuwa na masimba na machui,
When in church we have lions and Cheaters.
Unakuta mtu anaanza kujichukia mwenyewe.
People start hating themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushakuona mtu anajichukia Bwana?
Have you ever seen somebody that hates themselves?
Na Biblia inasema kwamba mtu anapendaka mwili wake mwenyewe, lakini kuna watu anafika mpaka anajichukia mwenyewe, anajiangalia, anasema hata sione kwa nini nilizaliwa, hata sijue kwa nini niko naishi.
The Bible says people love their own body. But there's people that reach a point where they hate themselves. They look at themselves. They said, I don't even know why I was born. I don't even know why I'm living.
Unajua mwisho atasema nini?
Do you know what they're going to say last?
Acha nijiue.
They're going to say, let me just kill myself.
Usiwe sababu ya mtu yeyote kujitafutia maneno mabaya,
Don't kill yourself because of somebody. Looking for bad things
sababu ya ile tunapanda ndani yao.
because of what we saw in others.
Yesu akaeleza Petro, shetani anakutamani, anataka kukupepeta ili akumalize, lakini nataka kukuombea uwe ndugu wa kuombea mwingine.
Jesus told Peter, the devil desire you. He wants to break you so that he can finish you. I want to pray for you. You may be a brother that pray for the others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Uwe mtu wa kukumbuka wengine.
Be somebody that remember others as we are.
Tukiwa hivi tunakuwa mandugu.
Let's be brothers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata kwa ruhusa yako tu nikuombe, hata upatie mwenzako namba yako ya simu.
With your permission, let me ask you, give your neighbor your number.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua kazi tunakuwa nao wiki mzima hii.
Do you know the work we have the whole week?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua kazi tunakuwa nao wiki mzima hii ni kujua vile unaendelea.
Do you know the work we have the whole week? Is to know how you're doing.
Mbona unaweza kujua mwingine anaendelea naye namna gani?
Why can't you know how the other person is also doing?
Sitafuta na kujua mwingine anaendelea namna gani?
Why can't you want to know?
Sababu tuko katika safari ya kuelekea mbinguni.
Because we are in the journey of going to heaven.
Hatuhitaji kukutana tu hapa kanisani nasema Bwana Yesu asifiwe.
We do not just want to meet here in church and say, praise God.
Oh.
Oh,
Bwana Yesu asifiwe mama.
praise God, mom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hatusalimieni Bwana Yesu asifiwe tu kanisani.
We just don't say praise God in church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mama. Hatusalimieni tu Bwana Yesu asifiwe wapi?
We just don't say praise God in church.
Pia kama unasalimiana tu kuchunga kanisani,
If you just wait to say praise God in church, there's something that's lacking.
kuna kitu kamoja kanakosa. Panda kitu ndani ya ndugu yako.
Sow something in your brother.
Panda kitu ndani ya ndugu yako.
Sow something in your brother.
Na Mungu wa mbinguni atakukumbuka.
And God of hosts is going to remember you.
Sababu usipopanda kitu unamwacha mbali.
If you do not sow, you leave them far away.
Utanielezea sio Biblia.
Tell me, is this not the Bible?
Sababu utanielezea sio Biblia.
Maybe this is not the Bible.
Ukisoma kitabu ya Mwanzo utakuta habari ya mtu alikuwa anaitwa Kaini na Abeli.
If you read in Genesis, you're going to see the story of Cain and Abel.
Kaini na Abeli.
Cain and Abel.
Hao watu walikuwa wandugu wawili.
They were two brothers.
Lakini hao watu wawili wakachukiana wenyewe kwa wenyewe.
They ate each other.
Na nikisema mambo ya kuchukiana siseme leo.
If I talk about hating each other, it did not start today.
Ilianza kitambo.
It started a long time ago.
Hao watu watoto wa baba moja na mama moja.
These kids were of one father and mother, Cain and Abel.
Kaini na Abeli. Kaini akamchukia ndugu yake Abeli.
Cain hated his brother.
Akamchukia. Na alipomchukia akaenda kumuua.
He hated them. When he hated them, he decided to go and kill them.
Kisha kumuua, unajua chuki inapeleka mtu wapi kwa kuuana?
After he killed them, you know, hatred takes you to killing.
Sababu chuki, wakati unaanza kuchukia ndugu yako, unaanza kuona huyu hafai, huyu hata sione kwa nini anaishi.
When you start hating somebody, you see that they are not worthy. I don't even know the reason why they are living.
Ndio maana Mungu akupeana ruhusa mtu akae pa kiti yake.
That's why God did not give permission for people to.
Haleluya. Ndio maana Mungu akupeana ruhusa mtu akae pa kiti yake.
That's why God did not give people permission to sit on his throne.
Sababu angepeana ruhusa, haleluya, hata angekupea tu ndugu dakika moja, sio kuwe Mungu.
If he gave that permission, if he just gave you that permission for 1 minute,
Eh bwana, sijui pengine kama mimi ndio ningekuwa wa kwanza kusema, "Eh we, nisikuone tena duniani."
I don't know, maybe probably I'm the first person they would have killed. Maybe you say you don't want to see me on earth anymore.
Angekupea tu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kama angekupea tu siku hii moja, sema leo ni yako.
If he gave you just one day,
We mwenyewe unajua wale unawapendaka.
you yourself, you know those people that you love.
Siku hiyo labda pengine wengine mbinguni ingekuwa inajaa kwa watu wengine, na wengine wangeangamia hiyo siku, sababu Mungu ana upendeleo.
Maybe that day heaven would have been filled for others, and others would have been, because God does not discriminate.
Ndio maana nilikuwa nafunza wiki iliyopita kwamba hana upendeleo, hana ubaguzi, anatupenda sisi wote kwa njia moja, na wazuri na wabaya.
That's why I was teaching last Sunday. God does not discriminate. He doesn't discriminate. He loves all of us the same way, the evil and the good.
Akifanya mvua inyeshe, inanyesha kwa watu wote, wazuri na wabaya.
And he makes the rain rain. It rains upon everybody, the good and the evil.
Niko naongelea panda mbegu nzuri ndani ya ndako yako,
I am talking about sowing good deeds in your neighbor.
hata kama ni katika masemo, hata kama ni kuongea.
Even in your talking. Even in your talking.
Ukiwa wewe sura ya Mungu, wewe mfano wa Yesu Kristo, sababu alisema yeye aliwapenda wote, wazuri na wabaya, ila watengenezwe wapate kuwa safi.
If your face looks like God, you are an example of Jesus Christ. He said he loved each other, everybody, the evil and the good, so that he can make them to be clean.
Wakati ule Kaini akamuua Abel,
When Cain killed Abel, God came.
Mungu akaja akaanza kumuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi?
He started asking him, where is your brother?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi sipende siku moja Mungu aniulize, ule ndugu yako yuko wapi?
I don't want one day God to ask me, where is that brother of yours?
Ulimwacha kwa nini?
Where did you leave them? Where did you forget them?
Ulimsahau kwa nini?
Hiyo ni neno la Mungu.
That's the word of God.
Mungu atanisaidia, pengine wiki moja mbili hatutakuwa pamoja na nyinyi, lakini ninaamini ya kwamba tuko pamoja, sababu nakuombea, na nikikuombea na wewe ombea ule mwingine, nikikushauri shauria na ule mwingine, sababu hii kazi sio ya mtu mmoja.
God is going to help me maybe in one week or the other two, we will be together. And I believe that we are together because I'm praying for you. And if I pray for you, you also pray for the other person. This work is not for one person.
Kwani kuna mtu mmoja alimwandika apeleke watu mbinguni?
Is there one person that was hired to do this job?
Haleluya! Kuna mtu mmoja aliandikwa apeleke watu mbinguni.
Hallelujah. Is there somebody that was hired to take people to heaven?
Kuna mtu mmoja aliandikwa kwamba wewe ndio utakuwa tunaelezea wengine mambo ya mbinguni.
Is there somebody that was told that you are the only one that's going to tell people the word of God?
Hata wewe unaweza kuelezea watu wa mbinguni, na hiyo ndio niko natengenezea njia hapa mtu.
That's what I'm building the way for.
Paulo akaelezea Timotheo, akamweleza imarika, imarika na uwe kielelezo kwa wale wote wanaoamini.
Paul told Timothy, he told him, grow, be a guidance to those that believe.
Natakia mtu siku ya leo apate kuimarika, awe kielelezo kwa watu wengine, na anapokuwa kielelezo kwa watu wengine,
I desire that somebody today, that they may grow, be a guidance to the other person. When you are an example to the other person, God is going to help you.
Mungu atamuonekana katika maisha yake. Hata mtafuta kama wale Neil Armstrong,
You're not going to look at them like Armstrong.
kama Armstrong alienda kwa mwezi akimtafuta Mungu, atakuwa anamuona tu usiku na mchana.
You won't look at them like the way Armstrong went to the moon to look for him. You will see him every day.
Ninataka mtu aanze kumuona Mungu kwa matendo.
I want somebody to start seeing God in the deeds.
Akiingia katika nyumba yake anamuona Mungu, akitoka nje anamuona Mungu.
When they enter their house, let them see God. When they live outside, they see God.
Sababu anasema ukipanda mabaya, mabaya itakuwa nakotea kwa mlango.
Because he said, if you sow evil, evil will meet you at the door.
Ukitaka kutoka nje yanakufuata pale, yanaanza kwenda na wewe.
If when you want to leave outside, it's going to meet you at the door, and they're going to go with you.
Kuna mtu hajanisikia.
Somebody did not hear me.
Ukipanda mabaya, mabaya atakuwa anakutea kwa mlango.
If you sow evil, evil will follow you by the door.
Hiyo katika Biblia, katika kitabu ya Mwanzo sura 5. Ukipanda mabaya, mabaya atakuwa anakutea kwa mlango.
If you sow evil, evil is going to wait for you at the door.
Ukiwa natoka, yanafatana na wewe.
As you live, it's going to follow you.
Na ukipanda mazuri, mazuri atakuwa anakuchunga kwa mlango.
If you sow good, it's going to wait for you at the door.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka mtu apande mazuri.
I want somebody to sow good.
Nataka mtu apande mazuri.
I want somebody to sow good things.
Mahali pote unaenda, haijalishi mtu anakaa namna gani, haijalishi anakaa wa nchi gani, haijalishi anakaa wa kabila gani, panda kile kizuri.
Everywhere you go. It doesn't matter how that person looks. It doesn't matter from what country they come from. It doesn't matter what tribe they are from. Sow something good.
Waingereza wanasema the best of your knowledge.
The best of your knowledge.
Manake ya sema Kiswahili sasa wewe, the best of your knowledge.
Mazuri ya moyo ya hekima yako.
Haleluya, najua Kiswahili. Yale mazuri yote najua katika dunia,
Every good thing that you know in this life, when you do it to your neighbor, God is going to be happy in heaven.
ukitendea mwingine, Mungu mbinguni anafurahia. Nataka kumalizia.
I want to finish.
Siku moja Biblia inasema ya kwamba Yesu atakapokuja
One day the Bible said that one day Jesus will come.
ataanza kuelezea wengine, nilikuwa na njaa, ulikuja unipatia chakula.
He's going to start telling others, I was hungry. You came to give me food.
Nilikuwa sina mavazi, ulinipatia mavazi.
I did not have clothes. You gave me clothes.
Nilikuwa mgonjwa hospitalini, ulikuja kuniangalia.
I was sick in the hospital. You came and visited me.
Kisha hao watu walikuwa wanafanya hivyo, watamuuliza,
And these people are going to ask him,
siku gani tulikuona ukiwa mgonjwa tukuja kuangalia?
when was I sick and we came and see you?
Siku gani tulikuwa naona mavazi tukakupea mavazi?
When did you not have clothes and we came and clothed you?
Biblia inasema Yesu akajibu, kile kitu yote ulitendea ule mdogo ule uliona kama sio mtu.
The Bible says, Jesus answered, every little thing that you did to the minor, the one that you thought it was nothing.
Sikuna watu wanaona wengine kama sio kitu.
There is others that see others that's nothing.
Mama, kwani wao hujaona?
Have you not seen?
Eh bwana, wao hujaona watu wengine wanaona watu wengine kama sio kitu.
Have you not seen people, others see others that there is nothing?
Akikuona uko nakuja, haleluya.
When they see you coming,
Unajua ndio anaangalia nako.
do you know how they look?
Kama anakuchukia, anaanza kuangalia tangu chini.
If they hate you, they start looking from the bottom.
Huyu manake anamaanisha huyu sio kitu.
They mean this one doesn't mean nothing.
Kuna watu wanaona wengine kama sio kitu.
Some people see others like they are nothing.
Na Yesu akasema yale mambo unatendea ule anaonekana kama yeye sio kitu,
And Jesus said, those things that you do to those that look like nothing, is him that you're doing.
niyo unamtendea. Ukitoka hapo nje, mazuri atakuwa na kuchunga mahali pote unaenda.
When you live outside, the good things will wait for you everywhere you go.
Maana yake mahali pote utakuwa naenda, wewe unakutana tu na vitu vizuri.
Everywhere you go, you only see good things.
Na ukipanda mabaya, hiyo sio problem ya pasta.
When you sow evil, that is not pastor's problem.
Unajua kuna watu wanasemaka huyu pasta hana upako.
Do you know some people say the pastor that don't have anointing?
By the way, nashukuru Mungu sababu sina na upako wa kufanya watu waanguke kila wakati.
I thank God because I don't have anointing to make people fall.
Lakini Nina neno la Mungu ambao waliosikiliza neno wakalifuata neno walifanikiwa katika maisha yao.
But I have the word of God that those who listen, they will follow. They're going to succeed.
Ninarudi kusema waliosikiliza neno wakalifuata neno wakalitia maneno walifanikiwa.
I repeat again. Those who listen to the word and follow it and did it, they succeed.
Sasa sihitaji nikusukume uanguke, sasa unapokea.
I don't want to push you so you can fall. That you receive. No.
Nataka kuonyesha njia, na ukifata hii njia mambo yako yatakuwa salama.
I want to show you the way. When you follow this way, your things are going to be succeed.
Shika ndugu yako mkono, kumbuka ndugu yako, kujua anaendelea namna gani, anaishi namna gani, umuoneshe ile upendo Yesu anaweza kukuonesha, umunenee mambo mazuri.
Hold your neighbor in their hands. Remember them. Want to know how they're doing. How do they live? Show them the love that Jesus would have shown you. Declare good things to them.
Akiwa anaenda aseme kweli, nimekutana na Mungu.
When they go, let them say, I have met with God.
Yeah, hata nimekutana na Mungu.
Yes. I have met with God.
Eh Bwana, kama masemi yangu haikupeleka mbinguni, afadhali uniache.
If my talking does not take you to heaven, leave me alone.
Kumama, kumama Yawe. Oh, kumama, kumama Yawe.
Yahweh kumama
Oyo zali Nzambe,
Yahweh,
Nzambe na biso.
Yahweh kumama, Yahweh,
Oyo zali Nzambe, Tata na biso.
Yahweh kumama,
Kumama, kumama Yawe.
Yahweh kumama
Kumama, kumama Yawe.
Yahweh kumama
Nimesema neno la Mungu, na hili neno la Mungu likaniambia, kwa yote atakayekubali neno langu, atakayefuata neno langu atafanikiwa, atabarikiwa akiingia, atabarikiwa akitoka, atabarikiwa mjini, atabarikiwa mashambani. Ni neno la Mungu. Labda hauna na uwezo wa kulifikia kutimiza, lakini kuna Mungu, kuna msaada wa Mungu, kuna mkono wa Mungu unaweza kusaidia mtu. Mweleze Yesu, nisaidie, kuna mahali siweze, kuna mahali siweze kufikia. Inua tu sauti yako, ukiweza kusimama simama, ukiweza kukaa kaa, ukiweza kupiga magoti, anza kumweleza Yesu, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Wewe Yesu siwezi bila wewe Yesu mimi siwezi, oh, bila uwezo wako
Ni yeye tu msaada wetu wote. Mweleze Yesu, ni wewe mfalme wa ajabu, ninakutukuza mfalme. Asante mfalme wa ajabu, ninakuinua Bwana mabwana, tumaini la Mungu, mfalme wa ajabu, msaada wa ukweli, Baba wa milele.
siwezi, bila wewe Yesu
Asante mfalme,
Bwana wangu, popote nienda, uniendapo Baba, hadi siku ya mwisho Baba,
Nataka niombe, nataka niombe. Ninarudi kusema, kama unasikia ndani yako ya kwamba kuna hitaji niko naombea muda mrefu, nataka msaada wa maombi. Hatuwezi kutoka kwa presence ya Mungu hivi na wewe unasema hitaji yako bakie nayo. Unasema kuna mambo natarajia Mungu, kwa nguvu zangu nimeshindwa. Kuna mambo naamini Mungu, na unasema mtu wa Mungu, nataka tuungane kwa maombi. Niko mgonjwa, mambo haendelee mzuri. Nitaomba na wewe, na kama hakuna mtu basi nitaomba maombi ya kijumla. Asante Yesu Kristo, asante muweza yote, asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo. Nataka niombe, nataka niombe. Unasema ndani yako ya kwamba nataka msaada wa Yesu Kristo, nataka msaada wa Yesu Kristo, sababu Paulo alisema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kuna mambo hatuyawezi, yangine yatakuwa mazito, yangine yatakuwa kama milima. Nasema mtu wa Mungu, nataka tuombe. Sio mimi ninaomba, sio mimi natenda, lakini Mungu ninayemwamini. Nataka nimwamini siku ya leo juu ya mtu apate kuingilia katika maisha yake, atende kitu kipya ndani ya maisha yake. Oh Yesu, unaweza. Waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe
Mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote,
waweza, waweza.
Akafanye kitu kipya ndani ya maisha yako. Baba, ninakushukuru sababu wewe ni Mungu na haujabadilika. Wewe ni Mungu wa jana, leo na hata milele. Uliofanya kwa walio